Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu brand ambassador mpya Bwana Ally Shaaban Kamwe. Using'ang'anie, using'ang'anie sana. Karibu sana shekhe. Sutibega, eh?
Eh,
Okay, sawa. Karibu sana. Focus sasa iwe kwenye ubalozi. Focus iwe kwenye ubalozi kaka.
ubalozi.
Huo ubalozi wa kujipa wa huko kulia utaumia. Kama ambavyo tuliwaahidi kwamba leo tunaikuza tena familia ambayo tayari ina watoto wengi wanaoipenda hii familia, lakini kuna haja ya kumtambua na mwenzetu ambaye alikuwa nje. Mzee ametuambia huyu pia ni mwenzetu, ni ndugu yetu, ni sehemu ya watoto wake ambao rasmi leo wanajiunga na kampuni yetu wakiwa kama brand ambassadors wa kampuni ya Trony Motors. Na naomba mkaribishe tena shehe, karibu sana.
Shukran sana, shukran sana.
Hapa tunazungumza magari tu, usiangalie kulia wala suti huna kaka.
Kushoto
Umejitahidi lakini suti huna.
huna. Sawa.
Karibu sana balozi wa Trony Motors.
Hii ndo suti.
Suti ninayo kaka.
Sawa.
Suti ninayo. Una mashaka na suti?
Hapana.
Suti huna kaka.
Yes. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania kwa ujumla, Queen Masanja,
Focus na ubalozi.
nina furaha kubwa siku ya leo kwa miongoni mwa brand ambassador wa Trony Motors. Nafikiri watu mmekuwa mkinifuatilia vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi nimekuwa very selective kwenye issue za ubalozi. Ndio maana sina kelele kelele nyingi za kutangaza tangaza sana kwenye mitandao yangu. Kwa nini nakuwa kimya? Kwa sababu huwa nafanya research kwanza. Brand yangu naihusisha na brand gani? Ally Shaaban Kamwe ambaye anaaminika na Watanzania, kipenzi cha kina Queen Masanja,
Hapo naharibu. Tumeanza vizuri.
najiassociate na brand gani? Sasa baada ya utulivu huo nikafanya research ya kutosha, na sasa nina jeuri, nina kiburi cha kusimama mbele ya Watanzania na kuwaambia rasmi sasa mimi ni balozi wa Trony Motors, kwa sababu nimejiridhisha kampuni hii ndiyo kampuni sahihi ya Watanzania kuagiza na kununua magari yao. Kwa niko hapa kwanza kufurahi kupata nafasi hii kwa sababu pia ni kampuni kubwa ambayo inaaminika, lakini la pili ni kuingia kwenye familia kubwa na mabalozi wenzangu kuhakikisha kila Mtanzania sasa anamiliki gari na unamiliki gari kutoka Trony Motors. Moja katika sababu kubwa ambayo ilinifanya nikubali kusaini na Trony Motors kuwa brand ambassador ni uaminifu ambao wako nao, namna ambavyo wateja wanawazungumza vizuri, namna ambavyo mteja ukiagiza gari lako unakuwa upo comfortable kwamba gari yangu itafika ikiwa salama. Sio gari inafika spana hamna, mara sijui kuna nati ilianguka bandarini. Trony Motors vitu hivyo hakuna. Kwa hiyo nina furaha kubwa na ninawaomba sasa Watanzania, kwenye akili yako ukifikiria gari basi ifikirie Trony Motors. Yaani utakapofikiria tu kwamba nataka nisukume ndinga sasa, akili yako ya kwanza ifikirie Trony Motors, kwa sababu hapa hakuna janja janja. Ni kampuni ya kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye anafanya kazi nzuri, na sisi tuna kila sababu ya kumuunga mkono kuhakikisha kijana huyu wa Kitanzania anakuwa mfano kwa taifa letu. Kwa hiyo Watanzania, vijana wenzangu, narudia kauli yangu fupi, unapotaka kuagiza gari ifikirie Trony Motors.
Kwa hiyo Hashim, shukrani sana na nina furaha kujiunga na nyie.
Karibu sana. Mungu ni mwema.
Naamini mmepata mtu sahihi ambaye atakuja kuwaboost na nyie kidogo kwenye kazi yenu. Kwa sababu Troni Motors angeweza kumpunguza Hasheem Ibwe kwenye hili jukumu, lakini kwa sababu ya uungwana wake ametafuta mtu akuja kumboost kidogo.
Tunashukuru.
Kwa hiyo riziki yako ipo, usiwe na wasiwasi.
Na nikuhakikishie kwamba anaweza akafunga kampuni kuliko kunipunguza mimi.
Riziki yako iko pale pale. Sawa. Sasa hivi mtu ukiagiza gari ndio useme nimeagiza kwa sababu ya fulani. Yaani kama leo hapa tunafanya press sasa hivi. Mimi naweza kulinganisha na Queen. Nimeagiza gari na Ali na Queen. Ehe. Swali.
Kuna waganga kukuokoa.
Ataongea. Sana kwa hii nafasi.
Queen utaongea naye? Haisema magumu.
Yaani Queen nilikuwa namuona kwa mbali. Sasa ameanza kuja kwa karibu. Huyu balozi hata mimi sijachukua.
Na hapo sasa ndo kazi kibarua kinaota nyasi kesho. Tajiri ametuma message, nilikuwa nasoma message hapa.
Yes.
Tajiri anasema anza kazi kabisa.
Sawa. Watanzania, kazi inaanza rasmi leo. Na bahati nzuri nimekuja wakati muafaka. Wakati ambao tumeingia kwenye msimu wa wapendanao. Hichi kipindi unasema ni Valentine special hapa. Yaani huu mwezi wa pili huu ni mwezi wa wapendanao. Alafu kupendwa, yani usiiweke tu kwamba ukajisikia unyonge. Kupendwa, unaweza ukapendwa na baba yako, unaweza ukapendwa na mama yako, unaweza ukapendwa na rafiki yako, unaweza ukapendwa pia na mimi. Kwa hiyo Queen, usijisikie unyonge. Wapendaji tupo wengi. Kwa hiyo kipindi hiki cha Valentine kwenye mwezi huu wa pili, moja katika jukumu kubwa ambalo Troni Motors wametukabidhi sisi ambassador wa hii kampuni ni kuhakikisha tunakuja kuzindua sasa ofa maalum ya mwezi huu wa wapendanao. Hii ofa haitajirudia. Yaani ni maalum hapa kwenye Valentine. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kununua gari kwa ajili ya mpenzi wako, fursa ndo hii. Na kama ulikuwa unamchekecha mtu akununulie gari, anasema sio bei kubwa, tuko hapa kuhakikisha tunalainisha hilo zoezi. Troni Motors itahakikisha inampunguzia makali huyo mpendwa wako ili akupatie gari. Sasa tuko hapa kutambulisha kampeni special ya Valentine ambayo tutaipa jina la Valentroni. Valentroni.
Valentroni.
Yaani wapenda nao wanatakiwa waje kwa Troni Motors. Waandishi chukueni vizuri hiyo Valentroni.
Valentroni
Yaani mtu asikutumie tu maua akajifanya kwamba happy Valentine, ni Valentroni. Mwambie Valent twende kwa Troni.
atakujazia nyuki ndani.
Asikujazie nyuki. Ua kubwa afu ndani kuna 3000. No. Kwa sababu dola moja unajua dola ile dola 100 ni kama 200,000. Anaivunja vunja tu hivi, hapana. Mwambie sio Valentine, mwaka huu ni Valentroni. Niheshimishe na mimi mtaani nisukume ndinga. Wamezindua kampeni Troni Motors. Sasa kampeni hii ipoje? Ukija kununua gari hapa Troni Motors hapa unapata discount ya 15%. Ndugu zanguni, niweke kwa Kiswahili.
15%.
Ukija kununua gari hapa kipindi hiki cha Valentroni unapata punguzo la 15%. Ndio 15%.
Gari ya milioni 100 naipata kwa shilingi ngapi?
Piga hesabu.
Gari ya milioni 100 ukipewa punguzo la 15%, maana yake hilo gari umenunua kwa milioni 85.
Sasa gari ya milioni 100 ni Queen na watu wake. Kwa watu wetu gari ya milioni 15, 10. Tuzungumze kwanza hapo.
Tufanye 10.
Ya milioni 10.
Gari ya milioni 10.
Tusiende milioni 100. Huo ni mlima anapanda Queen peke yake. Msijisikie unyonge.
Maanake gari ya milioni 10 unanunua kwa milioni 8.5.
10.
Wanga
Gari ya milioni 10 unanunua kwa milioni 8.5. Kwa hiyo kila value, yani sasa hivi unapokuwa unachagua gari yako, jua hiyo gari unaipata kwa punguzo la 15%. Na hilo punguzo lipo Troni Motors peke yake. Ndio maana tunasema ni Valentroni. Hii najua watu hawawezi kuiga hii. Madalali wengine sijui nani nani huko wavunja kuni hao hawawezi kuiga hii. 15% ni hela nyingi sana.
ngumu.
Ni hela nyingi kweli kweli. Na hii inapatikana hapa Troni Motors.
Kwa sababu Troni Motors ametaka kipindi hiki watu wasiumie, sababu unajua kidogo ikifika Valentine watu wanapasuka sana. Kwa hiyo Troni Motors wametaka kuhakikisha watu wanawapa zawadi watu wanaowapenda zawadi za magari na wao wasiumie kwa kuwa punguzo la 15%.
Ugomvi mwingi hauna sababu.
Lakini haishii kwenye punguzo la asilimia, hiyo ni hela ya kuagiza. Bado kuna ofa nyingine ambazo utazipata kwa kuagiza gari kipindi hiki cha mwezi wa pili, yaani kutoka leo mpaka mwisho wa mwezi huu. Ofa zitaje?
Ukinunua gari kipindi hiki cha Valentroni kutoka kwetu Troni Motors, kuna faida nyingi ambazo baadhi ya wateja wetu walishaanza kuzifaidi, lakini tulikuwa tunazifanya kimya kimya sana, na kama tumewahi kuzinadi, hatudhani kama tulizinadi vile inavyotakiwa kujulikana. Kwa hiyo kwanza, ukikabidhiwa gari yako inafanyiwa service hapa ofisini bure.
Yote.
Gari hiyo hiyo inakatiwa bima bure. Gari yako hiyo hiyo inakula triangle. Gari yako hiyo inakuwa ina jack, ina fire extinguisher. Na kuna ofa zingine nyingi ziko hapo ndani ambazo sasa tunatamani tuwaambie wateja wetu waje wajionee wenyewe ofisini. Hizi tumeamua kuwaambia.
Nafikiri nimesikia ofa. Na kuna moja nafikiri umeisahau. Huwa tunatia pia wese.
Tunaweka mafuta
Yaani sio unakuja kununua gari hapa Troni Motors alafu hujui unafikaje kwako.
unakoenda.
Sisi tunakuwekea kianzio cha mafuta kwenye gari yako ili uitoe gari hapa unaiendesha. Sio tena gari unainunua unaanza kupiga simu.
Sasa hii itakuwa binafsi ya mimi na Ali na Queen na Alwatan na Priva na mabalozi wote mnaofahamu wa Troni Motors kwamba kuanzia mwezi wa tatu sasa ambako tutakuwa tumeshawakabidhi magari walioagiza kwenye mwezi huu wa Valentroni. Sawa? Kuanzia mwezi wa tatu tutakuwa tunagawa ambassadors mmoja mmoja kwenye nyumba za wateja ambao wameagiza na kununua magari kutoka kwetu. Tunafuatana na Dr. Mechanics na watu wake kuja kuangalia, je, umelifuja au unalitunza?
Na
Tunakuja kuyajulia hali magari nyumbani.
hilo ni la kwenye kiofisi. Lakini la msingi ni kujua umenunuliwa gari umetulia. Sio umenunuliwa gari afu umeenda umeachika. Acha gari letu. Yaani sio mtu ajipinde Valentroni hapa aje atie mzigo akununulie gari alafu inafika mwezi wa tatu tarehe 4 eti unajua mimi kubana banwa. Acha ndinga. Kwa tutafuatilia pia. Tukikuuzia gari unaenda kumpa, yani si tupo kwa ajili ya kazi hiyo. Unaenda kumpa hiyo zawadi ya Valentine kutoka Valentroni hapa. Tuko na wewe bega kwa bega, sako sako nini?
Sako kwa bako
Mpaka hilo penzi lifike mwisho.
tutamtuma kiredio.
Mpaka penzi lifike mwisho. Sio mtu anaagiza gari afu anajivunjia katikati. 15% baki hivi hivi.
We.
Kwa hiyo Watanzania bwana, sehemu pekee ya kuagiza gari lako na kipindi hiki maalum cha mwezi wa wapendanao, Valentroni iko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Tumesema punguzo ni 15%, kwa hii si ya kukosa. Hii ni ya kuhakikisha kama ulikuwa unajimeki meki, tayari Troni Motors wamechukua asilimia 15 ya ulichokuwa unakimeki kwa ajili ya kuhakikisha unapata gari. Na gari zinazoagizwa hapa ni za kampuni zote. Unakuja hapa unaagiza gari, unanunua gari, wewe unayotaka unachagua, na kuna wataalam pia ambao tuko nao, kazi yao mahususi ni kukushauri pia wewe. Sababu watu wengine unajua Hasheem, mtu anaweza kuwa na hela lakini ajui aina gani ya gari ni nzuri kutokana na hela yake.
Sema kama wewe, yani kuwa shuhuda.
Sahihi.
Ali ni miongoni mwa watu ambao magari hawajui kabisa. Yeye anapenda luxury.
Sasa sijui kuchagua, sio kuendesha.
Kuendesha unajua. Kuendesha kaka unajua. Hata kama ni hivi, lakini linaenda. Na wakati mwingine unamtumia Alwatan kama dereva. Tunaafikiana. Alwatan ana gari lake lakini huwa anapenda kuball na boss.
Kaka, imetosha.
Tuishie hapo.
Muhimu ni kwamba kuna wataalamu wa kukushauri aina gani ya gari kumiliki. Mimi niweze kuendesha maisha yangu nilivyokuwa na shida nishindwe kuendesha gari. Hebu nikufunjie heshima.
Unajua kuendesha gari lakini kuchagua hujui.
Kuna wataalamu pia ambao watakushauri. Na of course ni tatizo la watu wengi. Tukiacha utani pembeni, tatizo la watu wengi, mtu anaweza akawa na hela lakini hajui hela yangu hii ni aina gani ya gari naweza kumiliki.
Of course. Yes.
Troni Motors hapa hatupo kwa ajili ya kuchukua tu hela yako. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha unapata kitu sahihi ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukija hapa kabla ya kuchukua hela yako utakutana na wataalamu ambao watakushauri Unataka gari gani? Hela yako unaweza kupata gari hii na hii na hii, alafu tunakwambia kuna punguzo la 15%, alafu unaambiwa kuna bima ni kazi yetu, triangle ni kazi yetu, fire extinguisher ni kazi yetu. Yaani wewe njoo unachokibunda, unatoka na gari yako unakwenda kuendesha. Kwa hilo ni la msingi ambalo nilisema ni muhimu sana Watanzania wakalifahamu na mkaanza kuchangamkia hii fursa haraka iwezekanavyo. Kipindi hiki cha mwezi wa pili tuje tuagize magari na Troni Motors. Kauli mbiu inasemaje?
Your car, your happiness.
Maana yake nini Kiswahili?
Yani gari lako ndio furaha yako au fahari yako. Kuna kitu tumekisahau au wanadhani pengine tumewasahau, lakini msimu huu wa Valentroni ni kwamba kuna magari yatanunuliwa kutoka kwetu hapa, au kuna watu wanakuwa na zawadi kubwa wanatamani kuzibeba na kuzifikisha zisiguse ardhi. Taarifa ni kwamba tunazo Troni trucks ambazo ni 0 kilomita, yani magari makubwa heavy duty. Ukitoa hayo, kuna zile mashine kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo kwa ajili ya construction na kila kitu. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo imejipambanua kuanzia kwenye baiskeli zile skuta za umeme ambazo zinaingia barabarani, magari ambayo tumeyazoea, magari daraja ya kati kwa ajili ya usafirishaji abiria, alafu kuna magari yale ya juu kwa ajili ya mizigo na hivi ambayo yanahusisha masuala ya ujenzi pia yanapatikana.
Nini?
Pole na kukaa eh?
Nilikuwa naamini ni uongo, kumbe kweli.
Balozi Tunatamba naye.
Tunaye na tunatamba naye.
Kwa kifupi, kwa Queen 1 jumlisha 1 11, sio 2.
Unauza magari unaye Queen?
Je, unapomwambia mteja wako kwamba kuna 15% anasema Queen?
Anyway, nawashukuru sana jamani.
Anakuja mtu tu anataka kuja kununua gari, mtu anauzauza ana ngeu nini, Queen anakupokea.
Queen, pole na uzuri.
Yes, pole sana.
Pole pole pia na joto kali linaloendelea huko Ethiopia.
Anyway.
Kama watakuwa wanakuchosha, vijana tupo. Sisi kazi yetu ni kuvumilia, sisi tunavumilia kila kitu. Usiwe na wasiwasi.
Na je, Queen 15% ipo?
15%, mimi wivu ni 0%. Yaani wewe endelea na maisha yako. Karibu.
Valentroni unaye?
Asante.
Unatamba naye?
Yani kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana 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 uongozi wa Troni Motors kutuongezea balozi, na leo rasmi nikwambie tu mheshimiwa, tumekuwa sambamba tukifanya matangazo pamoja, ila mgeni akirimiwe.
Karibu Queen.
Kwa hiyo ni wakati wangu
Na mimi utanibeba.
Tulikuwa tuna challenge mwaka jana ya atakayeuza magari mengi nitamuogesha.
Kwa hiyo wewe unakoga kaka.
Sasa this time ukubali tu kwenye dishi msuli na kuogesha, kwa sababu umetuahidi kwamba utauza magari mengi sana, sio?
Na ni hapa hapa ofisini wazi.
Subiri, umesema kwenye dishi, yani beseni lile. Yaani unarudisha utoto. Watanzania ni bebeni.
Jamani, naomba tuweze kumuungisha balozi wetu mpya sasa magari, kama vile alivyosema kwamba utakaponunua gari utaje jina lake ili aweze kupata ofa hii ya kuogeshwa. Mimi sina mengi jamani. Troni Motors.
Kwenye kipindi hiki cha Valentroni na unasema wewe ndo unamuogesha.
Yes.
Ngoja kwanza babu anapiga. Mzee ameanza vurugu.
Mungu we. Kujisemea
Kuna namna hatuelewani hapa. Ameanza vurugu hapo hapo.